Hujambo msikilizaji, na karibu katika makala ya Siha Njema. Mimi ni Carol Korir. Tunaanza kwa kukuuliza swali. Je, kiti chako unachotumia unapofanya kazi kinaweza kuwa kinakumaliza taratibu? Leo kwenye makala ya Siha Njema tunaangazia hatari za kiafya zinazohusishwa na kuketi muda mrefu unapofanya kazi. Kwa mujibu wa ripoti tofauti za wataalam wa afya, kuketi kwa muda mrefu kunaweza kukuletea madhara kadhaa ya kiafya na hata kifo cha mapema. Hata hivyo, watu wengi wanaofanya kazi za kiofisi hutumia zaidi ya nusu ya siku wakiwa wameketi. Kuelewa changamoto hii, nimezungumza na Daktari Juma Maleve, daktari katika hospitali ya rufaa ya Mombasa, pwani ya Kenya. Nini hufanyika haswa mtu anapoketi muda mrefu?
Asante sana Caro. Kuna mambo mengi ambayo inaweza fanyika kwa kuketi kwa muda mrefu. Pia inafaa kueleza hii muda mrefu ni muda gani. Kwa mfano, kuna wale watu hukaa ofisini masaa mengi kwa siku, na pia hii inafanyika kwa wakati mrefu katika maisha yao. Kwa mfano, mtu amefanya kazi fulani kwa muda mrefu, na huo muda mrefu amekuwa akifanya ile kazi miaka kadhaa, kazi yake sana huwa anaifanya kama ameketi. Basi ile iko na madhara kadhaa. Madhara yale inapatikana, kwa mfano, moja ni ile mambo ya shida ya uti wa mgongo ama katika mifupa ya ile inafanya uti wa mgongo kwa sababu ya kukaa kwa muda mrefu, na pia kama kile kiti anatumia akija atengenezwa kwa kuweza kustamili ile position mzuri ya kuketi. So kwa hivyo unapata kwamba hawa watu anapokaa anakaa amejikunja na ni anakaa masaa marefu kwa siku, alafu hii kazi ameifanya kwa muda mrefu pia kwa miaka. So unapata kwamba katika mifupa yake ya uti wa mgongo, mifupa yake ya ile inaitwa pelvis bones, ile ya kukalia inaanza kupata ile pressure na inafinyilia zile nerves ambazo zinapitia pale.
Unasema kuketi muda mrefu, tutasema ni kama saa ngapi kwa mfano?
Kama mtu anaweza kaa kwa siku moja akiwa ameketi mfululizo kwa masaa 6 mpaka masaa 8 ama kuendelea juu, yanaonekana kama ni masaa mengi ya kuketi, sababu madaktari huwa wanahimiza wale watu ambao kazi yao wanafanya wakiwa wameketi, wajaribu baada ya kila lisali moja wajaribu kusimama dakika 5, dakika 10, wakiwa wamesimama watembee kidogo na warudi tena waweze kukaa, ili waweze kubreak ule wakati wa kukaa muda mrefu, isije ikafanya misuli yaanze kuganda ama zile muscles zianze kuganda na zianze kuanza kuleta maumivu.
Tatizo hili la uti wa mgongo ni jambo ambalo linaweza kuhatarisha mtu kabisa maisha.
Haina madhara vile wakati mtu atapoteza maisha yake kwa sababu ya kupata magonjwa ya za uti wa mgongo ama mifupa ambayo inaweza kusupport ule uzito wa huyu mtu wakati ule ameketi, lakini ile maumivu, unajua ukiwa unaumwa na mahali hauna amani. Kwa hivyo kukaa muda mrefu inaleta shida ya uti wa mgongo. Hizi shida itakufanya unaumwa na mwili, unaumwa na viungo, zile joints ama hiyo spinal cord hiyo inakuuma, muscles zinakuuma. Sasa inakuwa ni hali ya kwenda kila wakati kugandwa na watu wa physiotherapy, kutafuta matibabu za kumeza kuli kupunguza yale maumivu, inaleta hiyo discomfort ama mtu hana amani.
Hali hiyo ya kuketi muda mrefu, kuna matatizo mengine ya kiafya ambayo inaweza kualika.
Muscles kwa sababu hazitumiki, kwa sababu ya kukaa kwa muda mrefu inafanya muscles ama zianze kukonda, muscles zinaanza kuwa ndogo. Unapata mtu ako na muscles, misuli kidogo, miguu ni miembamba sana, mikono ni miembamba, kwa sababu haifanyi kazi, haitembei, haifanyi kazi, amekaa masaa mingi kwa miaka mingi akiwa kazi yake anafanya kama ameketi. Na ingine ni kwamba inaweza changia sana kwa sababu haufanyi chochote, damu haiko active, so inaweza fanya ile damu flow kwa mwili, itiririke kwa mwili katika sluggish manner, lakini kwa sababu ya hiyo damu kuflow kwa ikiwa sluggish inaweza changia sana risk ya kupata magonjwa ya damu kuganda mwilini ama mwili kufura. Kuna magonjwa inaitwa varicose veins zinakuja, zinapatikana sana sana miguuni. Ushaona mtu akisafiri muda mrefu Ukifika mahali unapoenda unapata miguu imefura kwa sababu umekaa muda mrefu, hairudi kwa moyo katika ile speed ambayo inatakikana. Kwa hivyo unapata mtu anafura mwili na unapata kwamba mtu anaumwa na hizo misuli pia, na inampatia risk ya kupata ile magonjwa inaitwa ya blood clots. Damu inaweza fanya clots, na ikifanya hizo clots ni hatari ikiingia kwa moyo, ni hatari ikiingia kwa lungs, kwa mapavu, na ni hatari zaidi hizo clots zikiingia kwa akili, maana yake zinaweza leta stroke. Ya mwisho kabisa ni hiyo, wakati ule mtu afanye kazi sana, atembee ama yuko active kwa sababu ya kukaa muda mrefu, magonjwa ya kama ya sukari, kwa sababu ile insulin, ile hormone inaitwa insulin inatengenezwa kidogo, na kwa sababu ya mtu amekaa kitako kwa muda mrefu, na unapata yule mtu kilo yake inaongezeka na ina magonjwa ya sukari ama magonjwa ya moyo ama magonjwa ya damu kukimbia haraka, hypertension, anakuwa exposed.
Sijui unatoa ushauri gani kuwasaidia watu wa aina hiyo ambao kazi zao ni za kiofisi na za kuketi muda mrefu? Pengine pia utatilia mkazo, umesema kwamba kuna viti maalum ambavyo vinaweza kukusaidia.
Hii kazi mtu anaifanya kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na ukiangalia kwa siku tunasema mtu akiketi zaidi ya masaa 6 mpaka masaa 8 ama zaidi, inamweka katika hatari ya kupata haya magonjwa. Muhimu zaidi kwani kwanza kutafuta zile viti ambazo zitafanya huyu mfanyakazi akuwe comfortable, ameketi kwa ile posture ama position ambayo hata distribute uzito yake kwa position moja, kwa mfano kwa makalio peke yake. Namba pili ni kuhakikisha kwamba mtu anaamka kwa ile kiti ameketi, baada ya lisali moja amka utembee kidogo, amka ufanye disrupt, ujaribu kunyosha misuli kidogo ili damu iweze kutiririka vizuri vile inavyotakikana. Namba tatu ni kwamba huyu mfanyakazi anafaa akianza kuona dalili za anaongeza kilo, anaanza kuona miguu inafura, anaanza kusikia maumivu sana katika misuli yake, anafaa aende kwa daktari aweze achunguzwe kwamba kwanza kama anaweza kuwa ameanza kuwa kwa hatari ya haya magonjwa ambayo tumetangulia kutaja mbeleni. Na ya nne ni kwamba tunahimiza huyu mtu anayefanya kazi masaa marefu na ameifanya kwa miaka mingi na akiwa ameketi, aanze kufanya mazoezi, aweze kuingia kwa gym ama mazoezi ya aina yote, ili kufanya kwamba una compensate yale masaa ulikuwa umeketi, unafanya damu iende vizuri na pia misuli ijengeke.
Aidha, nimeungana na Elijah Nyaga ambaye ni dereva wa malori ya masafa marefu na mwenyekiti wa chama cha madereva hao. Yeye anaeleza changamoto ambazo yeye na wenzake wanapitia kutokana na muda mrefu wanaoketi wakiendesha.
Mimi nimeendesha magari ya masafa marefu kuanzia 2009, miaka 16. Changamoto zile tunapata saa zingine, utapata kufura miguu kwa sababu ya kukaa kwa muda mrefu. Kuna ile tunaita fatigue kwa sababu pia kukaa kwa muda mrefu na kukua alert kwa muda mrefu. Zile tu ni zile changamoto mimi mwenyewe nimeweza kupatana nazo. Na ukiangalia kama kufura mguu, ukiongea na madaktari wanakuambia ni pressure. Lakini ukiweza kumanage kukua unapumzika after muda mfupi, unaendesha kama 2 hours, 3 hours, unaweza kupumzika na kufanya mazoezi kidogo, utaweza kuepukana na haya magonjwa ama hizi symptoms. Kulingana na zile health campaigns tumefanya kama chama cha madereva, tumekuta ya kwamba madereva wengi wanalalamikia number 1, diabetes, ugonjwa wa kisukari, kuna high blood pressure, kuna obesity, na ikizidi sana unapata pia kuna wale wako na shida za macho. Pia kuna matatizo ya mgongo, kiuno pia. Kuanzia umri wa miaka 50, unapata madereva wengi sasa ndio wanaweza kugundua walipata ugonjwa wa kisukari, ama kuanzia 45 kwenda juu, haswa wale madereva ambao wamekaa kwa tasnia hii kwa muda mrefu. Kuanzia 45 kwenda juu utapata kuna madereva wengi sana ambao wako na haya magonjwa.
Kufikia hapo, kumbuka afya yako ipo mikononi mwako. Kuboresha hali ya afya yako na kurefusha maisha yako, tenga angalau dakika 150 kila siku ya kufanya mazoezi yasiyo magumu. Jishughulishe ukiwa nyumbani, jisafishe nyumba, Gari au tembea kila siku kwa dakika 30. Mimi ni Carol Korir, hadi wakati mwingine, kwa heri.